Hello? There's a family conflict because one of the family person anasema in the conflicts ambazo sijui mnakosania nini, anasema nitawapeleka kwa mganga, nitawamaliza. So one of the family members here amebeba hiyo maneno ambayo ni vitisho kwa mmoja wao in the family, ambaye aliwaambia outright that nitawamaliza, nitawapeleka kwa mganga. Please come, bring this family here. Bring the family here. We have to sort this issue together. Because yes, wakiingililia utakuwa na amani. So come out if I'm talking to you. We have no time today. Please come out, come out, come out, come out. So one of these family members say, I'll destroy you. Yes, I'll take you to witch doctors. I'm going to destroy you people. What are you disagreeing about? Bring this family here for prayer. Bring the family out for prayer. Lord, thank you. Lord, thank you. What?
Kwa jina naitwa Shalin Kasio. Naishi Huruma. Alisema mwenye ako na shida ya unaona, mwenye ako na shida ya kukosa, yani tulikuwa tunakosana na bwanangu bure for nothing.
Hello? There's a family conflict because one of the family person anasema in the conflicts ambazo sijui mnakosania nini, anasema nitawapeleka kwa mganga, nitawamaliza. So one of the family members here amebeba hiyo maneno ambayo ni vitisho kwa mmoja wao in the family, ambaye aliwaambia outright that nitawamaliza, nitawapeleka kwa mganga. Please come, bring this family here. Bring the family here. We have to sort this issue together. Because yes, wakiingililia utakuwa na amani. So come out if I'm talking to you. We have no time today. Please come out, come out, come out, come out. So one of these family members say, I'll destroy you. Yes, I'll take you to witch doctors. I'm going to destroy you people. What are you disagreeing about? Bring this family here for prayer. Bring the family out for prayer. Lord, thank you. Lord, thank you. What?
Tunakosananga. Hata saa hii akiniambia nirudi kwa ndoa tunarudi. Narudi ananikujia na Uber, narudi hiyo siku, tunalala hiyo siku, the following day tunaachana kabisa permanent, yani tunaachana kabisa na niko na mtoto.
Mhm.
Yani inakuwa sasa hata nikienda kuna mombe zingine nipeleke huko sijui unajua saa hii niko na mimba.
Mhm.
Nikaambiwa sijui mara ni kama ameng'ana juu, yani nikufe nikizaa, saa hii niko karibu kuzaa. Nikufe nikizaa ama nifanyiwe operation mtoto akue hayuko, ama mi niende ama tuende wote sasa. Ni mtoto wake, hata wa kwanza ni wake from term 3 hajawahi kanyanga shule hadi saa hii. Sasa hata sijui juu kitambo nibebe mimba hivi ndio tulianza kukosana, na alikuwa ananiambia nikipata mimba hivi atani provide, adani atanibeba, atani provide kabisa. Sasa after kubeba mimba hivi ndio tulianza kukosana mwezi wa 6 last year hadi saa hii, na hata hanisaidiangi. Kuna masaa inafika ananisaidia, anaanza kunitumia pesa, anaanza kuniongelesha. Saa ingine nafika mahali ananiblock, ananiweka line busy, inakuwa hatuwezi communicate, hawezi akanitumia hata shilingi. Sasa sijui ni nini. Naona kama ameenda. Sasa hii tumekosana na tunakosananga for nothing, siwezi nikakwambia ni nini, for nothing kabisa. Sasa ndio nilikuwa nasema hiyo Sunday nilikuwa nakuja nione kama naweza ona pasta, nikakosa.
Mhm.
Leo nilikuwa nakuja nione kama naweza muona.
Mhm.
Sasa venye pasta amesema hivyo karibu nijitokezee mbele. Nimeshindwa juu mimi ni mgeni. Nikiwa karibu kutokezea, yeye akaacha hiyo maneno sasa.
Mhm.
Mimi nikasema nitaenda pale, niende nijielezee, niwaulize kama naweza onana na pasta, juu yenye napitia ni ngumu sana.
Mhm. Mhm.
Sasa naishi kwa sister yangu huko phase 2. Naamini ataniombea nikuwe salama. Nataka nirudi kwa ndoa yangu, la sivyo nipate mtu mwingine ama niwe naweza kukaa kwangu juu mimi ni saluni, sinajua kushuka kila kitu.
Mhm.
Nisikae kwa wenyewe juu kukaa kwa wenyewe ni shida pia. Na niko na mtoto aendangi shule kabisa.
Mm.
Naamini nitakuwa sawa.
Mm.
Ningewa advise Mungu anaponya, wakuje kwake.
Amen. Mhm.